Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Mama Samia oye! Mkui oye! Mimi je? Mkimbiza mwenge kitaifa oye! Ndugu mkimbiza mwenge kitaifa, ndugu yangu Comrade Mzava pamoja na timu yako, nimeona Nusaibati yuko, Mary Mapunda yuko, Kilala yuko, Makwaya pamoja na wewe mwenyewe, tuwakaribishe sana Singida. Mimi hapa kwenye ardhi hii hapa tulipo ndio nilipozaliwa. Majina yangu ninaitwa Nusrat Shabani Hanje, lakini pia lina roha yangirano asira. Hilo jina ni la Kinyaturu hapa, nimeongea kidogo kilugha cha kwetu. Mvua inaweza ikanyesha hapa tusipopiga hapa kidogo hiyo. Ndugu yangu, ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Na jambo moja tu, salamu moja. Mimi nawakilisha upande wa kundi la walio wachache bungeni, lakini pia ni mwakilishi wa kundi maalum la vijana. Vijana kabla hawaja kuwa watu wazima walikuwa shuleni. Na mimi nimesema nimezaliwa wilaya hii ya Ikungi. Miaka michache nyuma hatukuwa na shule hii. Kwa hiyo ni salamu hizi ni kuombe jambo hili langu moja. Tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu watakaotoka kwenye shule hii ndio watakao kuja kesho kuwa wabunge, kuwa mawaziri na pengine tukatoa rais. Wakina mama hawa wana watoto wao ambao wanasoma katika shule hii, na kipindi cha nyuma tu kidogo hapo haikuwepo. Kwa hiyo wakati tu wengine wanatawanya huko wanagawana mbao, kuna mambo ambayo ni maendeleo yanafanyika na tunayaona. Na ikifika muda pengine tukaamua tuwaunge, isionekane kama ni kitu cha ajabu. Kuna mambo yanafanyika na tunayaona. Nikuombe sana, umefika kwetu, hilo ni jambo lilikuwa la kimsingi ambalo nimelizungumza, na asiye shukuru watu hawezi kushukuru Mungu, kwa sababu mtu unayemuona unaweza kumshukuru akashukuru, umeshukuru, lakini Mungu huwezi kusema unamshukuru Mungu kama mtu unayemuona hujamshukuru. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na viongozi pia ambao wako hapa ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ya Ikungi. Lakini pia jambo lingine nikukaribishe sana.
Viongozi wa mbio za mwenge kitaifa oye! Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, ndugu yetu Comrade Godfrey Mzava pamoja na vijana wenzako wakimbiza mwenge kitaifa, kipekee mkuu wetu wa wilaya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya usalama na ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, habari za leo? Wazima? Mheshimiwa kiongozi, huku lazima usalimie na salamu ya nyumbani kidogo ili tuweze kuweka vizuri tambiko hapa. Mwapangana habari yanyu mwikona aona mwengena, piga makofi mengi kabisa kabisa. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, leo umekuja kutembelea kwenye shule yetu mpya ya Nkui Mtaturu ambayo ni shule ya sekondari iliyoko katika kijiji cha Nkui, lakini iko katika kata ya Isuna. Changamoto iliyokuwepo kabla ya hapa ilikuwa ni kubwa sana ya watoto kusafiri kwenda takriban kilomita 9. Walikuwa wakizuia magari hapa, magari haya magari makubwa yalikuwa yanasababisha watoto wengi kuacha shule, hususan watoto wa kike. Ilikuwa ni hatari mno. Tulipopeleka ombi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, ambaye mwenye huruma sana, anayewapenda watoto wa Singida Mashariki na kijiji cha Nkui, akakubali kutuletea fedha ambazo zimejenga madarasa haya. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi, ametuletea fedha zingine milioni 400 kwa ajili ya kuipandisha shule hii kuwa shule ya kidato cha tano na cha sita. Tumeletewa milioni 400, tunajenga nyumba za walimu, tunajenga pia mabweni pamoja na madarasa mengine. Nataka niseme nini kwenye mradi huu? Nataka niseme kwamba sisi tuna moyo wa shukurani. Kampelekee Mama Samia salamu kwamba Singida Mashariki, watu wa Nkui tunamshukuru sana na tunamwambia kila la heri. Lakini la pili, muhakikishie kwamba mwakani 2025 hatuna mtu mwingine, ni kumpigia yeye kura nyingi za kishindo aendelee kuwa rais wa Tanzania. Lakini la mwisho ambalo utakao kamwambie, mwambie sisi tunaendelea kumwita mama kwa sababu mama anawalea watoto wake na tunawalea vizuri wana Ikungi. Baada ya maneno haya, tunawashukuru sana. Mungu awabariki.
Sisi Wanaikungi, wana Singida Mashariki, tunaendelea kushukuru kuletewa mkuu wa wilaya Tom Apson, anatusimamia vizuri pamoja na mkurugenzi, wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba fedha za Mama Samia zinatoa matokeo yaliyotarajiwa.
Miundombinu yenyewe, lakini pia tumepata wasaa kupitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maelekezo mahususi kwenye mradi huu tumeshazungumza kama viongozi na tunatarajia kupata majibu yake kama ambavyo tumeelekezana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.